Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na wadau. Nimetoka kuletea story kwamba Wasafi Festival tayari imeshaanza, na hapa Wasafi Festival bwana wameanzia na Ruangwa, so wako huko, na kuna ushabiki anasema kwamba ila Nandy ni mwanamke na nusu, anaenda sambamba na mwanaume Diamond Platnumz, mtupishe, ambao ni slogan ya tamasha la Nandy, Nandy Festival. Yakasema kwamba kweli kabisa Nandy anajua kuvaa, anajua kuimba, ana sauti nzuri, mashallah. Yakasema kwamba hata sikumaanisha hayo, nilimaanisha jinsi ambavyo Nandy Festival ni slogan inayosema mtupishe, na Diamond Platnumz ana Wasafi Festival, anapishana tu mikoani huko. Huyu akaja akasema anamaanisha mpambanaji, mwanamke mpambanaji anapambana kiume. Huyu akaja sasa kwamba Nandy hana pesa za kwenda sambamba na Diamond kwenye tamasha lake, wapo nyuma sana. Anasema wasanii ni wengi, yeye anapata pesa kidogo sana, lakini pia hiyo pesa agawane na TVE, bado wasanii alowaita, ila Mondi TV yake wasanii wake wapo, kwamba wasanii wake wapo, so anapata pesa nyingi sana wakifanya show na udhamini wa tamasha. Wadhamini wengi ni barozi, yeye ni barozi wa vitu vyao, mfano Serengeti, Pepsi, Airtel, so anasave pesa nyingi sana kwa sababu kwamba hiyo festival ni ya Clouds, ila wanamtumia Nandy kuwa kama yake, ila nyuma yake wapo wao. Ruge alihararisha hili kwenye hiyo media ili kumkuza Nandy, na yeye ndio alitoa wazo hilo kumpaisha mkewe mtarajiwa. Bahati mbaya akatangulia mbele za haki, ila hiyo festival bado Nandy anaendeleza kwa mkono wa Clouds, na Clouds huwa wanamuita Nandy mama. Yakaja akasema pia kwamba we mpumbavu, umesoma shule gani? Shenzi kabisa, sijasemea hela, kichwa kimejaa tu. Yakasema kwamba na huyo Diamond Platnumz hata kumsaidia mwanamke wake, hata kumshika mkono, jamani ana tabia mbaya kweli kweli. Yakasema kwamba unataka mshike mkono ili iweje? Kwa sababu kwamba kwani Shilole na bwana wake wameshikana mikono. Yakasema kwamba na kweli special, kwamba na kweli special. Kwamba huyu hapa anasema kwamba Zuchu na Diamond ni special. Yakasema kwamba na kweli ni special, maana sio kwa kushikana kule ndani ya ndege. Huyu akaja akasema kwamba liwale hamji wala na Chingwea. Yasa kwamba Zuchu anavaa mitumba ya mwenge ila anapendeza kinoma. Jaribu wewe kwamba jaribu wewe wa matumbusi, anasema uone utakavyogeuka kituko. Huyu akaja akasema pia kwamba mtumba, are you serious? Kwa sababu kwamba bora yeye hata anavaa hizo za mitumba, wengine hata mitumba hawapati, wanatembea makalio wazi kwa kuvaa nguo zilizochakaa na kutoboka, maskini ya Mungu. Yasa kwamba natamani nioe mwanamke mwenye kigugumizi, asubuhi akitaka kusema naomba naomba hehehe, anasema mimi nishafika kazini. Mmoja akaja akasema pia kwamba I love Zuchu confidence. Kwa sababu kwamba za asubuhi jamani, huyu Diamond Platnumz anapumzika kweli? Kwa sababu kwamba hajaja duniani kupumzika, amekuja duniani kutafuta hela. Of course. Kwa sababu kwamba Zuchu kapendeza sana leo. Kwa sababu kwamba Zuchu ameona, kwa sababu kwamba Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe, sio mdangaji. Kwa sababu kwamba sasa wewe naye kudanga kumeingiaje hapa za asubuhi? Lakini sasa kwamba the way they are keeping distance to each other, akaweka emoji za kucheka. Sasa kwamba hata mimi nimeliona hilo. Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema je, hiyo distance ilikuwepo toka wapo kwenye ndege? Huyo akaja akasema kwamba Zuchu hana msaidizi jamani. Kwa sasa kwamba yupo, wametangulia Ruangwa. Kwa sasa kwamba sema Simba bwana na sifa zote za kuwa msanii. Sasa kwamba yani Zuchu makava yake ya simu kama wadada wa Mbagala. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Na huyu akaja akasema Zuchu kapendeza sana leo. Huyu akasema kwamba Simba kwamba wapenda nao wako Ruangwa. Kwa sababu kwamba oya msaidie mkeo begi lo bwana, acha mfumo dume. Kwa sababu kwamba Maizuchu kama bado hujamfollow Nifa, naomba Unakosa mengi sana. Kwa sababu kwamba wow, Zuchu looking like 10 out of 10 minus nothing. Style icon. Kwa sababu kwamba Zuchu ni bilionea kwa kipaji chake mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema Diamond leo kapendeza, Mondi anavaa sana isee. Kwa sababu kwamba Muja na Masasi. Kwa sababu kwamba Mondi umependeza sana, karibu Ruangwa. Huyu akaja akasema kwamba isee, kumbe wapo. Kwa sababu kwamba maisha bwana hadi raha. Onesimo anabeba begi la Diamond Platnumz na yeye anabeba begi lake, ana kwamba na yeye begi lake anabebewa. Huyu akaja akasema kwamba kila mwaka Ruangwa. Huyu akasema kwamba Majaliwa huyo. Huyu akasema kwamba Onesimo kama Onesimo. Kwa sababu kwamba Quavo na Nicki Minaj. Akasema kwamba wasanii wa Tanzania bwana. Kwa sababu kwamba si amsaidie begi jamani. Huyu akasema kwamba wanaendana sana waoane. Kwa sababu kwamba mnamuona lakini boss. Kwa sababu kwamba Kodinge kashindwa kubeba begi la shangazi. Huyu akasema kwamba our own Elon Musk. Kwa sababu kwamba Zuchu looking. Kwa sababu kwamba nawasubiri siondoki mpaka nimuone Simba la Masimba Dangote. Zuchu mwana anaishi sana huyo. Kwa sababu kwamba pesa shikamoo Zuchu kama mtumwa hivi. Huyu akaja akasema pia kwa huyu akasema kwamba Zuu umevaa nini hicho? Kwa sababu kwamba ila Zuchu anajitahidi sana kajitahidi sana kumtuliza Diamond. Huyu akasema kwamba da kuna baridi. Kwa sababu kwamba huyu Diamond Platnumz anapumzika kweli. Yasa kwamba mapenzi ya wasanii bwana. Kwa sababu kwamba Zuchu naye awe na mlinzi wake au anambebea mabegi. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu jamani hana msaidizi? Kwa sababu kwamba jamani Diamond Platnumz acha tumpe maua yake, anajua kuvaa vizuri na Onesimo. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu hilo cover la simu yake kwamba kwa nini Zuchu hilo cover la simu yake lakini jamani no. Kwa sababu kwamba mbona Zuchu jana bodyguard, mbona Zuchu hana bodyguard wake, anasukuma begi mwenyewe. Sasa kwamba Zuchu hawezi acha au pepo wa Chibu. Kwa sababu kwamba leo Zuchu umeua sana, umependeza sana. Anasema kwamba sasa subiri Jumamosi vile utakurupuka.
We're gonna be two hearts running wild.